الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الكريم المنان ذي العطاء والإحسان، خلق الخلق ليعبدوه وأجزل عليهم النعم ليشكروه وأنار قلوب المؤمنين بالقرآن، فسبحانه من إله عظيم الشأن، وله الحمد على نعمة الإيمان والقرآن، ولا إله إلا الله ولا إله إلا هو الواحد الديان، تعالى بمجده وتقدس بكبريائه، وهو الكريم الرحمن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، فإن السعادة هدف منشود ومطلب جميل يسعى إليه البشر جميعا، بل كل مخلوق يسعى لما فيه راحته وأنسه، وللسعادة أبواب ومفاتيح تستجلب بها. عباد الله، enyi waja wa Allah, ashukuriwe na ahimidiwe peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Ametukuka pekee aliyekuwa mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu ambao watakaofuata mwenendo wake, kadhalika masahaba wake na wote ambao waumini wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, ndugu Waislamu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kunako kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni na muelewe enyi Waislamu ya kwamba ya hakika ya furaha ndiyo malengo ambayo kila mmoja hupigia ukelele kwa minajili ya kuweza kuitafuta furaha hiyo, na ndilo jambo liliokuwa lizuri ambalo wanadamu wote kwa ujumla hulipupia kuweza kulitafuta, bali kila viumbe huitafuta furaha ili kuweza kuupata utulivu wa nafsi zao, ili kuweza kuupata utulivu ndani ya nyoyo zao. Hivyo kwa minajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, tambueni na muelewe ya kwamba hiyo furaha ambayo kila kukicha aitafuta mwenye kuitafuta inayo milango ambayo iliyokuwa mingi, Muislamu aweza akatumia kwa minajili ya kuweza kuipata milango kama hiyo. Wa hiya kathiratun, na hiyo milango ya kuipata furaha ni milango ambayo iliyokuwa mingi kabisa. Faminha, miongoni katika hiyo milango ni yeye Muislamu kuishi hali ya kwamba ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alaniya, katika siri na vile vile na mahala ambapo penye kuonekana. Walqiyamu bima awjaba Allah ta'ala min huquqihi wa huquqi ibadihi. Hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, furaha kadhalika aweza kaipata mwenye kuitafuta katika njia tofauti. Miongoni katika njia hizo ni yeye kuyatekeleza yale ambayo ni maamrisho aliyomwamrisha kwayo Allah subhanahu wa ta'ala mja wake, kadhalika maamrisho ambayo aliyaweka kwamba hizi ni haki kwake juu yake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika zikawa vile vile kuna haki nyingine za binadamu. Hivyo mwenye kutekeleza hayo atakuwa ni mwenye kuipata hiyo furaha anayoitafuta. Bal hunaka min abwabi saadati wa tahsilu al-uns Yaghfalu anhu kathirun. Vile vile ndugu zangu Waislamu, ipo milango mingine ambayo iliyokuwa mingi kabisa ya mtu kuishi hali ya kwamba ni mwenye furaha ndani ya maisha haya ya dunia. Ni mtu kuishi hali ya kwamba moyo wake umejawa na furaha, umejawa na nyakati zilizokuwa nzuri, kiasi kwamba milango hii wapo wengi katika watu hughafilika pasina kuitafuta au kutumia njia hizo na mtu kuweza kuipata furaha kama hiyo. Bali milango hii sahlun munal, ni nyepesi mno kabisa mtu kuweza kuipitia na kufikia kuipata furaha. Qaribul ma'khadh, mtu aweza vile vile kwa njia ambayo sio kuwa ndefu ya ukaribu akaweza kuipata furaha kama hiyo, na mwisho wake ni mwisho ambao uliokuwa mzuri. Fama huwa ya tura, ni milango ipi ewe Muislamu hiyo unayoielezwa? Innahu alihsanu ila nnas, ni mtu kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuwatendea wema binadamu. Wa taqdimu alkhidmati lahum bima yustata', kadhalika Muislamu kuitanguliza khidma, kuyatanguliza yaliyokuwa mazuri kadri awezavyo huyo Muislamu, vile vile na kuwatendea wema viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah ndani ya kitabu chake ya kwamba atawauliza na akitusimulia habari za watu wa motoni ya kwamba ma salakakum fi saqar. Allah atawauliza wale ambao walikwisha wekwa ndani ya moto, ni kipi ambacho kimekuingizeni ndani ya moto huo? Qalu lam naku minal musallin, watajibu wakisema ya kwamba kamwe sie hatukuwa miongoni mwa watu wenye kuswali. Walam naku nut'imu almiskin, kadhalika hatukuwa miongoni katika watu ambao waliokuwa wakiwalishiza maskini. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo sababu ya watu wa motoni kuingia ndani ya moto, wao kupuuza kwao kwa swala, wao kuacha kwao kutekeleza mema kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad iqtadat hikmatullahi ta'ala an tanawwa'at arzaqul ibadi wakhtalafat, hivyo Allah akahukumia kwa hukumu yake ambayo yenye uadilifu, kwa hikma yake anayetambua Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kutofautisha hali za riziki za wanadamu, kuweka utofauti baina ya wanadamu. Wannasu mutafawituna min haythu alghina walfaqr, watu wakaishi hali ya kwamba ni wenye kutofautiana, huyu ni tajiri na huyu ni fakiri, huyu ni maskini na huyu mwingineo hali yake ni duni kabisa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. Allah anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba yeye ndiye ambaye Allah aliyegawanya hali za maisha baina ya wanadamu ndani ya haya maisha, daraja zao akazitofautisha. Huyu daraja ni kubwa, huyu kipato chake ni kikubwa, na huyu hali yake ni duni, na huyu kipato chake ni cha chini kabisa. Walmuslim, vile vile na Muislamu ndugu yangu, in ikhtana shakar, anapohisi kwamba amepata utajiri na anapoishi hali ya kwamba ameneemeshwa na Allah, huishi hali ya kwamba ni mwenye kumshukuru kwa neema alizompa. Wa in iftaqara sabar, na vile vile akiwa ameishi na hali ya duni kabisa, hali ya ufakiri, huwa ni mwenye kusubiri kwa hali ambayo iliyokuwa nayo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna lilfaqri law'atahu wa lil'auzi hurqatahu, tambueni na mtambue ya kwamba ya hakika ya ufakiri, ya hakika ya umasikini, ya hakika ya hali iliyokuwa duni, bila shaka hili ni jambo ambalo lenye huzuni uliokuwa mkubwa. Bila shaka hili ni moja kati ya mambo ambayo yanaokosesha moyo wa mwanadamu kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuishi ndani ya furaha. Wa kam hiya marratan wa kam hiya murratun tilka al-alami wal hasarat allati yash'uru biha dhalika al-faqir al-mu'dim. Ni kiasi gani huyu fakir Ni kiasi gani huyu masikini aishi hali ya kwamba kwa hali duni aliyokuwa nayo na ugumu wa maisha anaopitia, aishi hali ya kwamba ni mwenye kuikosa furaha ndani ya maisha yake. Hina yarmi bitarafihi sawba baitihi almutawadhi'i almamlu'i birra'iyati wal'iyal, pindi ambapo anapowatazama wanaye, pindi ambapo anapozipiga kona nne za nyumba yake macho na kuwatazama wanaye na kuwatazama nao walea na hali duni ambayo aliyokuwa nayo, hili bila shaka anahisi ya kwamba kuna jambo kadhaa moyo wake umekosa furaha kabisa. Wahum jia'un la yajiduna ma yasuddu jaw'atahum, anapowatazama wanaye, anapowatazama watu wake wa nyumbani kwa hali ngumu ya kimaisha, njaa ambavyo imewakalia kana kwamba wameishi katika hali ambayo iliyokuwa nzito kabisa. Wa marda la yajiduna man yualijahum, vile vile kwa maradhi ambayo labda wanaye kwa huyu maskini, labda kwa maradhi na mengineyo, akosa ni namna gani aweza kapata tiba ya yale maradhi ambayo aliyokuwa nayo. Kam min madinin arhaqa dhahrahu thiqlu ad-dain, wangapi wenye umasikini waliobebwa madeni na madeni, waliobebeshwa madeni kwa uzito wa maisha, wakashindwa namna gani ya kuweza kuutua huyu mzigo wa madeni waliokuwa nayo. Hivyo miwili yao ikaikosa furaha, hivyo nyoyo zao zikaishi na simanzi, hivyo wakaishi hali ya kwamba daqat bihi dunya bima rahubat, wakaishi hali ya kwamba dunia hii wamehisi ya kwamba hakuna maeneo ya kuweza kutokea kwa hali nzito ya maisha ambayo iliyokuwa nayo. Ikhwata al-iman, ndugu waumini, hadhihi qissatun waqi'iyatun hakaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, atusimulia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam moja kati ya habari, moja kati ya kisa ambacho kilichokuwa kizito kabisa. Idha taammalaha almuslim, lau kwamba muislamu akakizingatia, wajada fiha ibratun wa faidatun kabiratun, bila shaka muislamu atapata kupata ndani yake mazingatio yaliyokuwa makubwa, faida iliyokuwa kubwa kabisa. Asimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba anna imra'atan kanat asiyatan ba'idatan anillah, kwamba mmoja kati ya kina mama alikuwa ni mtu ambaye aliyeishi maisha yake ni mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, muda mrefu akiwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kharajat dhata yawm, ameondoka moja kati ya masiku, fabainama hiya tasiru fi tariq, akiwa ni mwenye kutembea barabarani, idh ra'at dhalika alkalbu alladhi iktawa bidhamai wal'atash, akawa ni mwenye kuona, akawa ni mwenye kumuona mbwa kando za kisima, amekaa yule mbwa anapepeta pepesa, hajui namna gani matokeo, kwa uzito ambao aliokuwa nao yule mbwa, wa kiu kimemkaba huyu mbwa, tahamaki mbwa aweza kaiaga dunia, aweza katoweka kafariki kwa hali ile. Falamma ra'athu tilka almar'atu al'asiya, pindi ambapo yule mwanamama alipomuona mbwa huyu, ashfaqat alayhi, akamwonea huruma yule mbwa, fanazalat ila albiri, akateremka hadi ndani ya kisima, wa malaat huffaha min alma, akachukua kiato chake na kukijaza maji, na huku akimletea yule mbwa na kuweza kumnyesheza yule mbwa. Fashakara laha ma'rufaha, tazama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri wa huyu kumtekelezea huyu mbwa mazuri, kwa huyu Muislamu, kwa huyu mwanamama ambaye ameishi maisha yake yote ni mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, umri wake aliyakwamba ni asia, amemuasi Allah. Huyu si mwana ibada, huyu si mtu wa Allah, bali yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Aondoka kutekeleza haya mema, amrejelea huyu mbwa kwa kumpa maji. Allah subhanahu wa ta'ala, fanadhara Allah subhanahu wa ta'ala akamtazama yule mwanamama kwa jicho la rehema, kwa jicho la huruma yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamrejea huyu mama na kuweza kumfutia madhambi yake yote yaliyokuwa nayo. Faghafara dhunubaha, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe mwanamama dhambi zake. Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe mwanamama dhambi zake na akamstiri aibu zake. Kwa sababu gani? Bishurbati ma'in, kwa sababu ya yeye Bisharbati ma'in, kwa yeye kumnyesheleza yule mbwa maji tu, maji madogo, mbwa ambaye tamaki angeliaga dunia yake. Ndugu zangu Waislamu, innaha arrahmata allati askanaha Allahu alqulub, hiyo ndiyo huruma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka katika nyoyo za waumini, aliyoiweka katika nyoyo za viumbe. Innaha arrahmatu allati yarhamu Allahu biha arruhama, hiyo ndiyo rehma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwarehemu kwayo viumbe wake, wale ambao wenye huruma, wale ambao wenye kuwakumbuka na kuwafikiria wenzao katika hali duni ya maisha ambayo aliyokuwa nayo. Allah anasema ndani ya Qur'ani akisimulia habari za mtume wake akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ewe Muhammad, na kamwe wewe haujatumwa na Mola wako ila kuja kuwa ni huruma kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, min sha'airi al-islam al-azima, miongoni katika alama kubwa kubwa za dini yetu hii ya Uislamu iliyotukuka, it'amu at'am, ni watu kulishizana chakula, wal ihsani ila al-aramili wal aitam, kadhalika kuwatendea mema wajane, kadhalika na mayatima, watawsi'i alaihim, kadhalika na kuwawekea wepesi na kuwawekea hali ambayo ya nyepesi katika ugumu wa maisha waliokuwa nayo. Haya yote akayatekeleza Muislamu kwa minajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fima akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, kunako hadithi ambayo aliyoipokea Imamu al-Bukhari kadhalika na Imamu Muslim ya kwamba as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin, mwenye kupupia, mwenye kuharakia kunako kuwajali wajane, kunako kuwajali masikini, kalmujahidi fi sabilillah, huyu mtu ni sawa sawa na mtu ambaye anayepigana katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kalqaimi la yaftur, na huyu ujira wake ni sawa sawa na mtu ambaye anayesimama pasina kuchoka akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kasaimi la yuftir, vile vile ujira wa mtu ambaye ni mwenye kuwajali wajane, ni mwenye kuwajali maskini, ni mwenye kuwajali wasiojiweza, sawa sawa ujira wa huyo mtu ni yule ambaye anayeswali, ni yule ambaye anayefunga pasina kula mchana. Ndugu zangu Waislamu, alladhi yut'imu al-armala wa yudkhilu as-surura 'alayha, anayemlishiza mjane na anayeingiza furaha katika nyoyo za hawa wajane, sawa akawa ni mjane, sawa akawa ni maskini, sawa akawa ni yatima. Hao watu ndugu zangu Waislamu ni watu ambao waliokuwa na ujira uliokuwa mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watu kumbukeni enyi Waislamu, wanayo haki kwenu juu yenu, wanayo haki kwenu enyi Waislamu, wanayo haki kwa yale ambayo aliyokupeni kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Faya Abdallah, fala'allaka bilqalili min almali tukafkifu dumu'ahum, huenda wewe kwa uchache wa kipato ulichokuwa nacho, kwa uchache wa riziki yako, ukawa mwenye kuyafuta majonzi waliokuwa nayo, watajburu kasra qulubahum, na ukaziondoa zile simanzi ndani ya nyoyo zao. Fayakufa Allahu nara jahannama anka yawm alqiyama, Allah naye akawa ni mwenye kukulinda, Allah naye akawa ni mwenye kukulinda wewe mwanadamu na moto wa jahannama hiyo siku ya kiyama. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba falyattaqiyanna ahadukum an-nara walau bishiqqi tamra, basi aokope mmoja wenu, basi ajilinde mmoja wenu na huyo moto wa jahannama walau kwa kipande cha tende, mtu akakitoa katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab, mtakeni Mola wenu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe.
Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Enyi ndugu Waislamu, asimulia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo aliyepokea Ibn Abbas radhiyallahu anhu kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: ma min 'abdin an'ama Allahu alayhi ni'matan faasbaghaha alayhi thumma ja'ala min hawaiji an-nasi ilayhi fatabarrama faqad 'arrada tilka an-ni'mata lizawal. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hakuna mja yeyote yule, hakuna binadamu yoyote yule atakayeneemeshwa na Mola wake neema ya aina yoyote, kisha neema hiyo Allah akamfungulia, thumma ja'ala min hawaiji an-nasi ilai, kisha huyu mtu akajalia katika mahitaji ya wanadamu, katika mahitaji ya Waislamu wenzie, huyu akawa ni mwenye kubana pasina kuwakumbuka wenye mahitaji, pasina kuwakumbuka wenye hali zilizokuwa duni za kimaisha. Asema Mtume ya kwamba faqad arrada tilka an-ni'mata lizawal, huyo Muislamu mwenye neema kama hiyo, basi tahamaki neema yake hiyo ameipeleka wepesi haraka kuweza kumuondokea neema yake kama hiyo. Asema Mtume katika hadithi nyingine ya kwamba man masha fi hajati akhihi kana khairan lahu min i'tikafi 10 sinin. Asema Mtume ya kwamba atakayekwenda haraka kabisa kwenda kupupia kunako haja, mahitaji ya mwenzie, kunako shida ndugu yake, kunako matatizo ndugu yake aliyokuwa nayo, ni bora zaidi kuliko huyu mtu kukaa msikitini na kutekeleza ibada tukufu ya itikafu kwa miaka 10. Huyu mtu ni mwenye ujira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, min huna, katika mimbari hii, nunadikum ayuha almuhsinin, twakunadieni enyi Waislamu, ya ashab alayadi albayda, enyi ambao mliokuwa na mikono meupe katika kujitolea katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbukeni majirani zenu katika nyakati hizi ngumu walizokuwa nazo za kimaisha. Wakumbukeni watoto mayatima. Tayari hii muda umefikia wakati wa masomo. Wako wapi ambao watakao wakumbuka hawa kwa min ajili ya kuandalia yale ambayo wanayahitajia, mambo ambayo ya muhimu ya kimasomo, madaftari, nguo za shule na mengineyo ambayo ya muhimu. Wakumbukeni mayatima, enyi ndugu Waislamu, kumbukeni mayatima. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum, Allah anasema kwamba na katika pesa zao hawa waumini na katika mapato yao kuna haki maalum. Kwa watu gani? Wale wahitaji, wale ambao waliokuwa na hali iliyokuwa duni. Hivyo Muislam, weka katika bajeti za kwako katika nyakati hizi za kujiandalia msimu mpya wa masomo, wakumbuke watoto ambao wasiojiweza, wakumbukeni watoto ambao wajane wanao wameishi nao hali duni za kimaisha. Ni kweli kila mmoja analia ugumu wa maisha, lakini hii isiwi sababu ya sisi kuweza kughafilika kwa kile kidogo. Andaa bajeti ya kwako ya familia, kadhalika wamegulie na wenzio, watoto mayatima, wajane, maskini na mengineyo. Hivyo mkifanya hivyo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, mtakuwa mmesadikisha yale maneno ya Mtume aliposema ya kwamba imsah ra'sal yatim wa at'imil miskin, ewe ndugu yangu yafute majonzi ya mtoto yatima, kadhalika mlishize maskini. Ndugu zangu Waislamu, anayetaka furaha basi atafute furaha katika milango kama hiyo. Anayehitajia kuipata rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi awatafute waliokuwa na hali duni, wale ambao ahsin ila almuhtajin, wale ambao wenye haja watafute. Wala tabkhal bi shay'in min alma'ruf, wala usiwi bakhili kwa chochote katika mema ambayo unaweza ukayatekeleza. Asema Mtume Muhammad ya kwamba kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams ta'dilu bayna ithnayn sadaqa Watu'inu ar-rajulu fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha au tarfa'u lahu 'alayhi mata'ahu sadaqa. Mtume anasema, ewe Muislam, sadaka wewe jihimize kwayo, jitolee kadri uwezavyo. Kila mfupa wako ambao ulioko kwenye mwili wako huyu unaitakia kuweza kuutolea sadaka. Kila siku jua linalochomoza, jalia katika kipato chako walau kidogo katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minal muhsinina li'ibadik. Ewe Mola wetu, tunakuomba utujalie kuwa wema kwa waja wako, almukhlisina liwajhik, tujalie tuonye kufanya ikhlasi kutafuta radhi zako Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna min mafatihil khair. Ewe Mola wetu, tujalie kuwa wafunguzi wa khairi, makhaliqa shar, wafungaji wa shari. Ya Karim ya Rahman, ewe uliyekuwa mkarimu, ewe mwenye huruma, ya Rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa aqimis salah.